Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa namna ambavyo ametuwafikisha tumeweza kumstiri mzee wetu kwa salama na amani. Na ama hakika mja mwema huonyesha dalili za dhahiri duniani, namna ambavyo wana Dar es Salaam, mashabiki wa vilabu mbalimbali, viongozi mbalimbali na watu mashuhuri wameweza kufika katika msiba huu, kwa sababu ni jambo la kulitazama kwa jicho la karibu kwamba vipi muhusika alikuwa na connection na sisi. Unakuja kugundua kwamba muhusika ni mzaa chema, na mzaa chema mwenye kuleta neema watu huwa wanamrudishia ule wema. Na alladhina idha asaba min musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na pale ndio unapokuwa uja wema, unapokuwa pale tunapopatwa na msiba tunasema sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Na hii itupe fundisho kwamba dunia ni mapito. Unamuona mtu mithili unaweza kusema kwa namna mali zilizopo, unaweza kusema wamzuie, lakini huwezi kuzuia kwa mali. Ujue kabisa hii ni safari ya wote na ni wasa wa wote, ni ya kujumuika kwenda kufanya ikhlasi na kumrudia sana Mwenyezi Mungu, kumcha sana Mwenyezi Mungu. Pale ambapo tunatakiwa kutoa sadaka tutoe sadaka, pale ambapo tunatakiwa kutoa zaka tutoe zaka. Wenye uwezo wa kwenda kuhiji basi wafanye hija, wenye kutenda wema kwa wazazi wao watende wema kwa wazazi wao. Mimi nimeishi nao huu takriban mwaka wa 10, behind the scene life, in front of the scene life miaka 3. Lakini kwa namna ambavyo nilikuwa na mazingira yale tokea anaumwa akakaa sawa, akatoka yuko nyumbani na kwenda kumjulia hospitali, we are family, panapikwa, tunakula, tunafanya dua, tuna nini. Yote yale ni maisha ambayo tuliishipo. Kwa hiyo siku zote anapomsibu mwenzako atakiwa umuombee dua na umtakie maghfira yule marehemu aliyetangulia mbele ya haki. Lakini kikubwa, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Hii yote itu connect tu binadamu kuweza kuunganisha haya ya kidunia na akhera, ili tupate fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa kina adhaban nar. Huo ndio utu na tunatakiwa tuishi hivyo.
Tekia maana sana. Asante sana.